Hivi unafahamu faida ya kuhifadhi Quran katika muda wa alfajir? Hii ni mbinu ya tatu na ni muhimu sana na inahitajika kila mmoja aweze kuifahamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Quran alfajiri kana mashhuda, hakika kisomo cha alfajir ni chenye kushuhudiwa, yaani malaika wanakuwepo pale wakikusikiliza usomaji wako. Licha ya hivyo tu, pia unakuwa umetoka kuamka, kichwa chako hakina mambo mengi, hakina uzito, na jambo la kwanza kulishika linakuwa ni Qur'an. Huu ni muda bora sana wa kuhifadhi wewe Qur'an, na huwa inakaa haraka sana. Hili halina shaka kwa yoyote yule anayehifadhi Qur'an, lazima alishawahi kutumia muda huu alfajir kuhifadhi hichi kitabu. Ukiniuliza kwa nini watu wengi huwa wanafanikiwa sana, nitakuambia ni kwa sababu wanafanya mambo yao nyakati za alfajiri, nyakati za asubuhi. Ni wakati ambao Mtume Muhammad ameuombea dua. So, na wewe kama unahitaji kuhifadhi Qur'an, hakikisha tumia muda wa alfajir katika kuhifadhi kitabu cha Allah. Sambaza hili kwa wengi ambao wanahitaji kuhifadhi Qur'an, huenda likawasaidia na ukawa pia miongoni mwa wenye kupata thawabu.